Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watu wa elimu ya tiba mitishamba, leo nimekuja kuleta faida. Faida hii ni sadaka. Sadaka hii inatokana na tiba kutokana na UDI KARAHA. UDI KARAHA. Na hii dawa ni mahsusi hasa kwa watu ambao mdomo umeenda upande au kwa watu ambao mdomo wao unajaa mate na kutema udenda. Nadhani naeleweka hapo eh? Kuna watu ambao wanapatwa na stroke kwa bahati mbaya au katika hali ambayo isiyotarajiwa, anadondoka, lakini baada ya muda mdomo unapinda au mdomo unajaa mate, udenda unakuwa unamtoka. Basi dawa nzuri zaidi ya kutumia kwenu ni hii. Ni hii dawa inajulikana kwa jina la UDI KARAHA, UDI KARAHA, UDI KARAHA. Ni dawa nzuri sana kwa ajili ya tiba, kwa ajili ya tatizo la stroke ya mdomo ambayo mara nyingi huwa inatibiwa kupitia hii UDI KARAHA. Kama ndugu yako au wewe mwenyewe unasumbuliwa sana na stroke ya mdomo, basi nakushauri nenda katika maduka ya dawa za asili, mwambie nipatie UDI KARAHA. Na UDI KARAHA ni vijiti hivyo unavyoviona hapa, ndiyo UDI KARAHA yenyewe hiyo. Sasa atakapokuwa akishapatia UDI KARAHA hii, tumia UDI KARAHA vijiti kutafuna. Utatafuna huku unafunda katika upande ambao mdomo umepinda, lakini pia utatumia kufunda katika sehemu ambayo ya chini ya ulimi, pia utafunda tena pembezoni mwa meno na huku nje. Yaani ukichukua lipsi hii katikati ya lipsi na meno, utakuwa kwenye mafizi mu unaiwekaweka. Utaifunda mdomoni ukae nayo kwa muda mrefu sana, kuanzia dakika 15 mpaka nusu saa, huku unaitafuna. Ule uteute wa mate kutokana na UDI KARAHA ni ruksa, unaweza ukaunywa au ukaumeza, hauna tatizo. Sawa, tumia hivyo, funda siku ya kwanza, siku ya pili, huo mdomo utarudi vizuri, na hiyo hali ya mate kuwa yenye kutoka mara kwa mara itakuwa hii hali yenye kupotea biidhnillahi taala. Ndugu yangu, tumia dawa hiyo. Lakini halikadhalika hii dawa kwa mtu ambaye mdomo umeenda upande, pia unaweza kutumia kuchemsha uhudi karaha wa vijiti. Baada ya kuchemsha, chukua kitambaa chako safi, utakuwa unachota ile maji ambayo yenye moto moto kidogo, utakuwa unauchua ule mdomo kuja kwenye taya, kuja chini ya kidevu, kuja mpaka usaha huu wa sikio hapa, utakuwa unachua unaurudisha. Lakini kabla ya kuchua kurudisha, anza kuchua kuelekea kule ulipokuwepo. Utachua kutoka sehemu ambayo ulipoanza kupindia kuelekea sehemu ulipopinda. Mwisho utakuwa unachua sehemu ambayo ulipopinda kurudisha sehemu ambayo ulipotokea. Utakuwa unachua hivyo hivyo. Tahadhari tu, kama mtu meno yake sio salama, meno yake labda matatizo ya fizi au jino linamuuma, basi usitumie kumchua kwa nguvu, utamuumiza. Sawa, utakuwa unamuumiza. Kwa hiyo kwa mtu ambaye mdomo wake unasumbua meno au fizi unasumbua, atumie kufunda, atumie kuweka, au inapendeza zaidi atumie UDI KARAHA wa unga, au atumie kumung'unya na kufunda mdomoni. Inakuwa na hali kama kukaraisha fulani, kuwashawasha fulani, lakini hali isikutishe, endelea kumung'unya, endelea kufunda ili insha Allah hiyo hali ikae sawa. Nikuombe tu kama bado hujasubscribe, usahau kusubscribe. Na hii ni UDI KARAHA, dawa ya mtu ambaye mdomo wake umepinda au mdomo umeenda upande biidhnillahi taala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.